ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tumaliza risala hii au kitabu hiki kilichofungamana na adabu za kuhudhuria misikitini, ambayo inapaswa kila Muislamu ajipambe na adabu hizo kwa lengo la kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kufanya yale ambayo ni sahihi kwenye Uislamu wako. Qala wafaqahu Allah ta'ala, wa min al-adab, miongoni mwa adabu, katika adabu za kuhudhuria masajid msikitini, la yahjizu makana fil masjid, la yahjizu, asizuie makana sehemu yoyote fil masjid, kwenye msikiti, na hilo ni wajibu, kwa maana mtu asiye na utaratibu yeye anasali mahala fulani, na hiyo sehemu akitoka anaweka labda msalla, anaweka labda kiti, anaweka labda mti au fimbo, kibao, kwa lengo la kwamba asije akakaa mwingine pale. Kwa hiyo mtu asiye na utaratibu huo wa kuzuia mahala, akawa anasali mahala pamoja tu yeye, na akiwa yeye hayupo asije mwingine mpaka atakaporudi yeye. Hata akija saa 7 basi wenzake akipanga safu akae pembeni na ile sehemu. Kwa hiyo maana asifanye hivyo mtu. Qala fa hadha mukhalifun li nusus ash-sharia, fa hadha, jambo hili la kuzuia mahala, mukhalifu li nusus ash-sharia, linakengeuka au linakwenda kinyume na nusus, dalili ash-sharia za kisheria. Fahadha mukhalif, hili linakwenda kinyume na nusus, dalili ash-sharia za kisheria. Lianna al-musalli, kwa sababu mwenye kusali, lianna al-musalli, kwa sababu mwenye kusali, ma'murun, ameamrishwa, bitaqaddumi ila al-masjid, kutangulia msikitini. Anasali ameamrishwa bitaqaddumi ila al-masjid, kutangulia kwenda msikitini mapema. Walqurbi min al-imam, na kuwa karibu na imamu, kuwa karibu na imamu katika safu. Walianna an-nasa, na kwa sababu watu, fi buyuti llahi sawa, kwenye majumba ya Allah ni sawa sawa, wako sawa. Walianna an-nasa, na kwa sababu watu, fi buyuti llahi, kwenye msikiti ya Allah, majumba ya Allah ni kitu kimoja sawa. La ahaqiyata li ahadin, kwa maana la ahaqiyata illa lilmutaqaddim, hapana haki kwa yeyote illa lilmutaqaddim, isipokuwa kwa aliyewahi, aliyetangulia. La haqiya, kwa sababu kwenye majumba ya Allah watu ni sawa sawa. La haqiya, hapana mwenye haki zaidi dhidi ya mwenzake, illa lilmutaqaddim, isipokuwa yule aliyewahi au aliyetangulia. Aliyewahi ndio ana haki, hata kama ni mdogo wako, mtoto mdogo. Labda hapa kwa imamu anaweza kaambiwa wakae wale ambao wenye elimu, wana ujuzi wa kisomo, kama alivyosema sasa, liyalini minkum ulul alhami wal walifuate mimi wale ambao wana elimu na ufahamu. Kwa hapa anaweza kaambiwa mtoto akae pembeni, lakini yuko huku huwezi kutoa, umetoka yule nyuma. Hakuna haki kwa yeyote mwingine isipokuwa yule aliyewahi. Walianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza, ayuwattila ar-rajulu, Akairasimisha sehemu fil makani, ayuwatina, akairasimisha arrajulu mtu fil makani sehemu. Al-itan ni mtu kurasimisha mahala maalum, akaianisha sehemu maalum tu. Fil masjid, kwenye msikiti, kama yuwatinu al-ba'ir, kama anaporasimisha mahala ngamia. Ngamia yeye hapigi magoti kwa ajili ya kulala isipokuwa mahala pamoja. Sasa mtu asiwe hivyo. Wala yuwatinu rajulu al-makan, na wala asihusisha au asirasimishe mtu sehemu fil masjid, kwenye msikiti, kama yuwatinu al-ba'iru, kama anaporasimisha ngamia mahala kwa kusali. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, laysa li ahadin, si ruhusa kwa yoyote, ayatahajjara min almasjid, akazuia sehemu kwenye msikiti. Ayatahajjara min almasjid shay'an, akazuia sehemu kwenye msikiti. La sajadatan, si kwa kuweka msala, yafurushuha, akimtandika. La sajadatan yafurushuha, si msala anautandika, kabla hudhuri, kabla ya kuhudhuria kwake. La sajadatan, si musalla, yafurushuha, akiutandika pale, kabla hudhurihi, kabla ya kuhudhuria kwake. Wala basatan, wala busati, wala ghairi dhalika, wala isiyokuwa busati. Haifai kuweka mawe au fimbo mwanawake kiti. Min al-adab, miongoni mwa adabu za kuhudhuria msikitini, adamu idha'i al-musallin, adamu ni kuto idhai kuwaudhi al-musallin, wanaosali, watashwishi alayhim, na kushawishi juu yao. Adamu idhai al-musallin, kuto kuwaudhi wenye kusali, watashwishi alayhim, na kushawishi juu yao. Na ile ni wajibu mtu asifanye hivyo. Wa min idhai al-musallin, na katika kuwaudhi wanaosali, moja, takhadhi riqab, ni kupasua mabega yao, yani kuachanisha mabega yao. Tunakwambia pisha ni pita, anaachanisha mabega hivi ya watu. Warafu al-arjuli, na kuinua miguu, fawqa ruusihim, juu ya vichwa vyao. Warafu al-arjul, na kuinua miguu, fawqa ruusihim, juu ya vichwa vyao, ma'a istikmal au ma'a istikmali as-sufuf, pamoja na kuwa safu zimekamilika, pamoja na kukamilika kwa safu, pamoja na istikmali sufuf, kukamilika kwa safu. Waqad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an takhatti riqab, kule kupasua au kuachanisha mabega ya watu kwa ajili ya upiti. Faqala lilladhi ra'ahu, akasema kumwambia yule ambaye alimuona, yatakhatta riqab an-nas, akiachanisha mabega ya watu, يوم الجمعة, siku ya Ijumaa, ijlis faqad adhayt, kaa kwa hakika umeudhi. Waqala sallallahu alaihi wasallam liman lagha wa takhatta riqab an-nas, na alisema Mtume sallama, man lagha, atakayefanya upumbavu, atakayefanya mchezo lahu, wa takhatta riqab an-nas, na kayachanisha mabega ya watu, kanat lahu dhuhran, itakuwa Ijumaa yake ni ya dhuhuri, malipo yake ni ya dhuhuri. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi, yunha ad-dakhilu, anakatazwa mwenye kuingia ila al-masjid, msikitini. Yunha ad-dakhilu, anakatazwa anaingia ila al-masjid, msikitini, يوم الجمعة, siku ya Ijumaa, wa ghairi, na siku nyinginezo. Kama neno Nawawi, min takhatti riqab an-nas, ule min takhatti, ule kuachanisha kuyapasua yale mabega ya watu, min ghairi darurati, pasina ya dharura. Jambo la pili katika mambo ambayo katika kuwaudhi Waislamu, rafu sauti, ni kuinua sauti bil qiraa, kwa kusoma. Fayataadha bijahlihi, wakaudhika kwa sababu ya kudhihirisha kwake. Fayataadha bijahli, akaudhika kwa sababu ya kule kudhihirisha kwake. Alqari, Anayesoma mwenzake pembeni, alqari anayesoma, walmusalli na anayeswali. Kwa hiyo mtu anaposoma Qur'ani au anazungumza kwa sauti ataudhika alqari, msomaji, walmusalli na anayeswali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala inna kullakum, ala tambueni ya kwamba inna kullakum, hakika nyote nyinyi, munaji rabbahu, ni mwenye kumnong'oneza Mola wake. Kila mmoja anamnong'oneza Mola wake. Ala inna kullakum, tambueni kwamba hakika nyote kati yenu munaji rabbahu, ni mwenye kumnong'oneza Mola wake. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha, basi wasiwaudhi baadhi yenu baadhi. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'd, na wala wasiinue baadhi yenu juu ya baadhi, fil qiraa, kwenye qiraa, yani wasiinue sauti baadhi yenu ala baadhi fil qiraa, wakati wa kusoma. Wala yarfa, wala wasiinue ba'dukum baadhi yenu, wasiinue sauti ba'dukum baadhi yenu ala baadhi, juu ya baadhi, fil qiraa, kwenye kisomo, au qala fi sala, wakasema kwenye sala. Jambo la tatu, almururu baina yaday musalli, katika mambo ambayo ni katika maudhi na vishawishi ambayo yanakataza ni kupita baina yaday musalli, mbele ya anayesali. Wa hadha haramu, na hili la haramu, li'annahu tashwishun alayhi, kwa sababu huko ni kushawishi juu yake. Li'annahu, kwa sababu kuvuka mbele ya anayesali, kupita mbele yake, tashwishun alayhi, ni kushawishi juu yake. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo akasema Mtume sallama, law ya'lamu al-maru, law angefahamu mwenye kuvuka au kupita baina yaday musalli, mbele ya anayesali, madha alayhi ay min al-ithm, ni kitu gani kiko juu yake katika madhambi. Madha alayhi, ni kitu gani kiko juu yake yani katika madhambi. Lakana ay yaqifa 40, basi ingekuwa bora kwake akasimama 40. Wamesema wengine miaka au miezi au masiku. Lakana ayaqifa, basi ingekuwa akasimama ni bora kwake 40, masiku 40. Kwa kusema masiku 40 ni bora au miezi au miaka. Khairan lahu, ni bora kwake yeye, min ayamura baina yaday musalli au baina yaday, kuliko akavuka, min ayamura, kuliko akapita au akavuka baina yaday, mbele yake, mbele ya swala. Jambo la mwisho na la nne, hatima ya kitabu, asema miongoni mwa mambo ya kushawishi na maudhi, rafu sauti bil kalami, ni kuinua sauti kwa maneno, kuzungumza. Wa talaffuz bin niyyati jahra, na kule kuitamkania kwa kudhihirisha, kuitamkania kwa sauti. Wa qira'atu al-Fatiha, na kuisoma al-Fatiha jahran, kwa kudhihirisha pia, bil jamaa, na kusali jamaa, lilmaamumin, kwa maamuma. Lakini rafu sauti bil kalam, kuinua sauti kwa mazungumzo. Wa talaffuz bin niyya jahran, na kuitamkania kwa kuidhihirisha. Kwa maana kuna watu sema huwa tusalli fardh dhuhur arba rak'at Allah ta'ala, anawashawishi wenzake. Wa qira'atu al-Fatiha, na kusoma suratul Fatiha jahran fil jamaa, kwenye sala ya jamaa, lilmaamumin, kwa maamuma, ni kwa udhi wenzako, kushawishi wenzako. Alhamdulillah, watu wako hivi, unawaudhi wenzako, unawashawishi wenzako, haifai. Soma kwenye siri, soma kwa siri, ulimi ukitikisika tosha. Hadha ma tayassara jamuhu min al-adab. Sheikh akasema haya ndio yalikuwa mepesi kuyakusanya. Hadha ma tayassara jamuhu, haya ndio yalikuwa mepesi kuyakusanya min al-adab, katika adab almutaalliqati, zinazofungamana bihudhuri almasjidi, kwa kuhudhuria msikitini, biwajhin am, kwa sura ya ujumla. Wabakiyat aladab, lakini zimebaki adabu almutaalliqati, aladabu almutaalliqatu, zimebaki adabu zinazofungamana bihudhuri almasajid, kuhudhuria msikitini yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Wala bahthun khas, na hizi zina una uchunguzi wake, zina uchunguzi khas bi ahkam aljumaa, ahkamu za Ijumaa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kama maliza mwisho wa dua yetu ndio tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali hili tunalofanya na anufaishe kupitia haya ambayo sisi somo, na atie baraka ndani yake, na ayajalie haya yawe ni khalisa liwajhi karim.
Baada ya makala hii inshallah wiki hii tutapumzika mpaka Ijumaa, tutatangaza kitabu kipya tutakachokianza Jumamosi inshallah taala au Alhamis.